Kazi kwa wingi. Akashuka chini ya ardhi akasema, ana nazil, mimi nashuka. Kapiga katika chuma ile, jiwe likaruka, manake ikatoka nuru, mwangaza ukatoka katika. Sayyidina Salman al-Farisi akaona mwangaza ulivyotoka. Mara ya pili na mara ya tatu akamwambia Rasulullah, nimeona barqi ilitoka katika jiwe. Akamwambia umeona? Akamwambia basi ilitokezea lilipokuwa Mungu kisha nionyesha katika sehemu ile, amenionyesha nini kunuzu Kisra, kisha kanionyesha kunuzu Kaisar, hizi kanzu mahakiba, akaunti zote za Kisra tutazikamata sisi, ardhi zote tutazimiliki sisi, zote Mwenyezi Mungu amenionyesha katika sehemu hii ambayo sasa hivi sisi tupo. Akasema ya Rab, ya Rasulullah, tuombee kwa Mwenyezi Mungu atujalie tuifungue miji ya Kisra na Kaisar, miji ya Fursi na Rum. Akaomba Mwenyezi Mungu tujalie tuifungue miji ya Kisra na Kaisar. Pale pale miujiza mingine imetokea. Saidina Jabir anamwona Mtume anapiga jiwe kwa mtaimbo ule, anapata maumivu, anapata tumbo lake limefunguka, anaona amejifunga mawe mawili katika tumbo lake Mtume kwa sababu ya njaa. Akaona hata Mtume leo tunashirikiana naye katika njaa, kwa sababu Waislamu walipatwa na njaa mpaka ikabidi wanajifunga matumboni mwao kwa mawe ili wapate sapoti ya kusimama na kuendelea na kazi. Anasema ilipita angalau baadhi ya masiku, lam nadhuq dhawaqan, hatujaonja chochote, hawana chakula. Na Mtume katoa amri, anasema mtu asiondoke katika shughuli zetu mpaka aombe ruksa kwangu. Basi Jabir akamwomba ruksa, akamwambia Rasulullah, idhanli, nipe ruksa, nataka kwenda nyumbani. Akampa ruksa. Jabir kumbe kaiona hali ya Mtume, anakwenda kupeleka ripoti kwa mke wake.